Mashangilio tafadhali. Pia kwako Mheshimiwa Waziri, na kutoa pongezi nyingi kwa Jeshi la Polisi kwa kazi nzuri kwa kubwa mnayoifanya katika kulinda usalama wa raia na mali zao. Nchi iko salama, raia wako salama na mali zao ziko salama. Tambua kuwa mmekuwa mkikabiliana na changamoto mbalimbali kubwa na ndogo katika utekelezaji wa majukumu yenu, moja ikiwa ni ukubwa wa nchi, wingi wa watu, rasilimali na vitendea kazi visivyolingana na ukubwa wa jukumu mliokuwa nalo. Hata hivyo lakini kwenda kuzozana, kupigana. Kwa hiyo sasa iliyobakia mtihani wetu mkubwa ni kuhakikisha tu kwamba tunamaliza salama. Basi tukienda hivi, maana kampeni zimekwenda vizuri, tumalize salama, tusiwaruhusu watu wafanye vitendo vya kihuni wakaharibu taratibu nzuri hizi za utaratibu uchaguzi wa kwenda wakatutia dosari. Sasa hiyo kazi hiyo, umaliziaji ndiyo kazi yenu. Bado mmefanya vizuri huku, IGP lazima mmalizie vizuri.
Naam, katika habari kuu hicho ndicho ambacho ninacho kwa asubuhi ya leo kuhusiana na Rais Jakaya Kikwete kukabidhi magari kwa jeshi la polisi maalum kwa ajili ya kuhakikisha kuwa amani inakuwepo siku ya uchaguzi. Namulika hapa Bituro Kazeri, yeye ni mtaalamu wa sosiolojia ya sayansi ya jamii, pengine kuweza kutazama naye machache, maana magari haya sasa yanakwenda kwa jamii huku, yanakwenda kulinda amani huku, yanakwenda kuhakikisha kuwa jamii inabaki kuwa salama. Bituro, karibu sana.
Asante sana.
Tuanze kwanza mwanzo picha hizi zilisambaa sana katika mitandao ya kijamii, WhatsApp, Facebook, Twitter na kwingineko, nami niliziona mapema huko, lakini kusambaa kwake kulizua mjadala mwingine kabla ya Rais Kikwete kukabidhi magari haya kwa jeshi la polisi kwamba ni magari ambayo yameletwa, yametumia gharama kubwa, lakini lengo lake ni uchaguzi mkuu. Pengine ukiwa kama mtaalamu, hebu tutazamishe hapa uhasi wake ama uhasi wa magari haya na uchanya wa magari haya katika uchaguzi mkuu. Je, tusingekuwa nayo ingekuwaje? Na kuwa nayo ni makosa?
Kwanza jeshi la polisi ni sehemu ya taasisi muhimu kwa jamii yetu. Sio jamii yetu tu, ni mfumo ambao tumeuiga na ni jambo linalofanywa duniani kote. Kila nchi ina jeshi la polisi, na mara nyingi linatumika, majukumu yake makubwa ni usalama wa ndani. Ndio maana jeshi letu limeandika usalama wa raia. Na tunaposema usalama wa raia, maana yake ni mali zao na maslahi yao na usalama wao katika maisha yao ya kila siku. Acha huu uchaguzi unaokuja kila baada ya miaka 5. Utaona kwa mfano, tuseme hata habari ya uchaguzi, CCM walipokuwa wanachaguana Dodoma, polisi walienda. Yanga walipokuwa wanachaguana wakati fulani huo kabla Manja hajaja, polisi walienda. Kule Uingereza si na Ulaya, wale wafanya fujo wa mipirani wanapofanya vurugu kubwa, polisi huwa wanaingia kabisa. Marekani watu walipoandamana kwenye ile tunaita city ni street, ile Wall Street, wanajeshi walitumika, polisi walitumika na vifaa vyao vile. Na kwa muda mrefu lalamiko la jeshi la polisi limekuwa ni vifaa kwa muda mrefu sana. Sasa kuna wakati unajua wa kuomba, unaposhinda vizuri na baba akakupongeza, ndio wakati wa kumwambia lakini viatu vimeisha. Kwa katika ile furaha furaha ile baba anaweza kusema ah, basi bwana, hela kwenda kununua viatu hii hapa, nenda ona. Kwa hiyo mimi sioni kwa nini watu wanahusanisha kulipa vifaa jeshi la polisi, na sio kwa upande wa serikali tu. Mtakumbuka katika vipindi fulani wanasiasa wa vyama vya upinzani waliwahi kuwadhihaki polisi kwamba angalieni magari yenu, alafu angalieni na gari la DC, kwamba DC ana V8 Na wewe una pick up tena Land Rover ambayo haina hadhi. Wewe nawe ni mkuu wa wilaya wa polisi, una kazi kubwa ya kulinda raia na maslahi yetu wote, lakini huyu kada wa chama aliyopewa UDC anapewa gari kubwa nzuri. Sasa wewe sijui unafanyaje? Kwa hiyo mimi sidhani, tusichanganye mambo haya. Mimi kitu kinachosikitisha ni kwamba kuna kitu kinatokea alafu wanavichanganya changanya mambo. Hilo tu, hata jana naona kwenye mazishi ya makaidi kuna mtu yule mwenyekiti wa yule mkuu wa taasisi ile ya Jaji Mtungi, msajili wa vyama, amesema sasa leo mtu akifa watu wanahusisha na uchaguzi, na hiyo imekuwa tabia ya kufanya mambo ya jumla jumla tu, kwamba ajali imetokea mtu kafa, uchaguzi. Nini kimetokea mtu kafa, uchaguzi. Kitu gani kimetokea mtu kafa, uchaguzi. Sasa uchaguzi, uchaguzi, watu hawaishi uchaguzi, kufa kupo siku zote. Na mambo haya ya jeshi la polisi kupewa vifaa vyake kwa kweli ni msaada, sio msaada, ni kitu ambacho kimepelekwa kwa wakati, sio kwa sababu ya uchaguzi, kwa sababu ndio wakati wa uchaguzi maslahi ya watu wengi kweli yanakuwa hatarishi. Kwa hiyo polisi hawaibui kitu kipya nje ya yale mambo haya matatu. Moja, kulinda mali zetu, sawa. Mbili, maslahi yetu, sawa. Tatu, usalama wetu na wao pia, kwa sababu nitakumbuka Mwanza hapa, tuone mfano. Kuna katikati hapo wakati wa kampeni tu hizi za chama kimoja hivi, wafuasi wa chama fulani wanaandamana baada ya mkutano na wamevunja gari la polisi vioo. Kwa hiyo sasa labda wakipewa gari lililowekwa wavu ili wakipigwa mawe lisivunjike, inakuwa kidogo ni kitu ambacho nao ni binadamu pia, hawahitaji kufa wakati ambao sio wao, na wanahitaji kuwa na moyo wa kufanya kazi zaidi. Kwa hiyo kwa kuwapa vifaa tusilichanganye na habari ya uchaguzi.
Lakini ni siasa ndio, na najua ni wakati, kwa hivyo hatuepuki mijadala. Si ajabu hii leo mtu kusema kuwa imetumika gharama kubwa kununua magari, lakini kuna moja mbili tatu huku watu hawana.
Lakini ngoja twende kwenye kitu kimoja. Mimi huwa nasema twende kwenye uchaguzi. Wote tunakaa kwenye vitaasisi vyetu vile vidogo vidogo muhimu, na hakuna taasisi kubwa tunayoithamini wote wa Tanzania kama Nzengo. Na uchaguzi wa Nzengo huwa hauna mizengwe, hauna cha kujiandikisha, sawa, hauna cha kupanga foleni wala kupiga kura, hatuchovi kwenye vidole. Sasa BVR tu zimetugharimu bilioni dola milioni 85. Isingetosha kujenga madawati. Sasa kwa nini tunataka jambo moja lifanyike na jambo jingine hatutaki lifanyike? Turudi hapa hapa Mwanza hapo kwenye uchaguzi wa mwaka 2010. Jengo la CCM limechomwa moto hapo, na lilikuwa na wapangaji waliokuwa kufanya biashara zao mle ndani. Limechomwa kwa sababu za kisiasa, kwa sababu za kiuchaguzi, lakini zimeumiza mali za watu ambao hawana uhusiano na siasa, maslahi ya watu ambao hawana uhusiano na siasa, na usalama wa watu ambao hawana uhusiano na uchaguzi. Polisi walishindwa kufanya chochote kwa sababu hawakuwa na vifaa vya kutosha kuweza kupambana na wale watu. Sasa pengine hili ni la kuepusha mambo yaliyotokea kipindi kile. Naona kuna wasiwasi ule. Mimi sioni wapi kuna kuwa na wasiwasi. Kama polisi ana, na bahati nzuri bana, haya magari mapuli hayatengenezwi Bagamoyo kwao na rais huyu anayotoka, hayatengenezwi Butiama kwao na muasisi wa nani ilianza, yanaagizwa nje huko. Sasa kwa nini wale wa nje kule wanayatengeneza? Pengine wao ndo wanajua matumizi yao tu huko. Sasa mimi sioni kwa nini yanaleta hofu. Sawa? Na sioni kwa nini yaingizwe kwenye yahusishwe na uchaguzi, kwa sababu maisha yetu yapo kila siku na mahitaji ya magari yao yapo kila siku. Kwenye mipira, mpira tu wa kawaida, kwenye chaguzi za kawaida mpaka za makanisani, kuna mara mpaka liende ndo uchaguzi unafanyika. Vurugu tu kwenye mashule kule tukigoma, wakati mwingine mpaka liende ndo pale makamu mkuu wa chuo anapumua. Kwa hiyo ni jambo la kawaida tunahitaji katika maisha yetu ya kila siku.